Muhimu sana, ni siku muhimu ya kutukumbusha sisi Watanzania umuhimu wa kutunza mimea, kuhakikisha kwamba mazao yetu yanakuwa katika hali ya usafi, kudhibiti viuatilifu na kudhibiti uingizaji wa mazao yasiyofaa kutoka nje ya nchi kuja kwenye nchi yetu, na pia kuhakikisha kwamba sisi kama Tanzania hatusafirishi mazao ambayo hayajakidhi viwango. Kwa hiyo siku hii ni muhimu sana, inatusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kuwekeza katika kilimo, kilimo biashara, kwa sababu kama wizara tuna ajenda yetu ya Agenda 10/30 ya kufikia kilimo ni biashara, afya ya mimea ni afya ya usalama wa chakula. Kuwepo na mimea yenye afya ndio msingi wa usalama wa chakula. Kama ilivyo ndoto ya wizara ya Kilimo ni tujilishe wenyewe, tuwalishe wengine kibiashara. Hatuwezi kufanya biashara kama mimea yetu haiko salama. Kwa hiyo uwepo wa siku kama hii unatukumbusha umuhimu wa kuwa na afya ya mimea ambayo ni muhimu, ni msingi sana katika kuifikia ndoto yetu ya kuwalisha wengine kibiashara. Umeona matumizi ya drones hapo, tumeambiwa kwamba drone inaweza ikanyunyiza dawa au mbolea katika shamba la Hekari 52 kwa saa. Ni mapinduzi makubwa sana. Umeona jinsi wanavyotumia sayansi katika kudhibiti visumbufu. Umeona wanavyoweza kuona wadudu kwa kutumia sayansi. Kwa hiyo hii kauli mbiu ya kidijitali tuko sambamba nayo na hatujachelewa, tuko mahali pake. Tunafanya sahihi, tuna drones hapa ziko zaidi ya 20. Umeona tuna mapilot 20, tuna watumishi ambao wamefanyiwa mafunzo. Kwa hiyo kisayansi tuko salama kabisa, tunaendelea kuchapa kazi.
Tukiweza kuwa na udhibiti mahiri wa visumbufu vya mimea, tutaenda kuongeza tija, tunaenda kutengeneza ajira, tunaenda kuimarisha usalama wa chakula, tunaenda kuzalisha mali ghafi kwa ajili ya kulisha viwanda vyetu, na mwisho wa siku mchango wa sekta ya kilimo utaonekana katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwenye afya ya mimea Tanzania tuko vizuri kwa sababu tuna Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ambayo imeundwa kisheria, sheria ya Bunge namba 4 ya 2020 kwa ajili ya kusimamia masuala yote ya afya ya mimea. Nadhani mamlaka hii inatekeleza majukumu makubwa sana. Sisi ndio tunawezesha masoko, ufunguaji wa masoko mapya, na kazi inaendelea vizuri. Na sisi pia tunatumia kufanya kazi, tunatumia mifumo na teknolojia za kisasa kabisa. Lakini pia mamlaka imepiga hatua kubwa sana katika kutumia teknolojia za kisasa kama matumizi ya ndege nyuki drone katika kufanya udhibiti wa visumbufu hasa vya milipuko kama vile nzige, kama vile ndege aina ya kwelea kwelea wanaoharibu mazao. Kwa hiyo tuko vizuri, na mataifa mengi yanakuja kujifunza kwetu kwa sababu tumepiga hatua, tuko mbali sana, lakini tunaendelea. Sisi pia tunahamasisha sana vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo kupitia mambo ya afya ya mimea na viuatilifu. Kwa mfano, tumeshatoa mafunzo kwa vijana ambao wanatoa huduma za kunyunyizia viuatilifu kwenye mashamba ya wakulima kama service. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ajira yao, na mpango huu tunao wa kuendeleza hao vijana, na tulianza kwenye mazao ya kahawa, lakini tunaendeleza kwenye mazao mengine, na malengo yetu ni kwamba hao vijana tunawaendelea kuwakuza mpaka waje kumiliki ndege nyuki za kwao, wao wanasaidiana na sisi kutoa huduma za kuwahudumia wananchi.
Nitaje changamoto chache ambazo bodi inaziona mbele yetu, na vile vile nitajaribu kuainisha namna ambavyo bodi inaendelea kujipanga ili kuzitatua. Changamoto kuu ambazo tunaziona naziona ziko katika sehemu 8. Moja ni uhitaji mkubwa zaidi wa rasilimali fedha na watu, na tunashukuru ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kukipa kipaumbele kilimo, na katika bajeti ya kilimo vile vile tutapata usuluhishi wa hilo. Changamoto ya pili ni kuibuka kwa vidudu na magonjwa mapya, emerging pests and diseases. Changamoto nyingine tunayoiona ya tatu ni kuwepo kwa spishi vamizi, these are invasive species, ambazo zitashambulia na zinaingilia mifumo ya ekolojia ambayo inazuia ushamiri wa mazao yetu. Changamoto ya tatu tunayoiona ni mabadiliko ya hali ya hewa, climate change. Haya ni mabadiliko katika mifumo ya hali ya hewa ambayo yanasababisha unyevu wa kiwango tofauti kwenye udongo, lakini vile vile kwenye hewa. Kiasi cha joto kwenye maji, kwenye visima na hata kwenye hewa.
Haya yote yanapelekea kusababisha kuongezeka kwa magonjwa na wadudu. Vile vile yanaweza yakasababisha kupungua kwa ufanisi wa viuatilifu, ufanisi wa mbinu za kupambana na vihatarishi tofauti tofauti, kwa mfano integrated pest management ambazo zimetengenezwa kwenye agroecological na climatic conditions fulani zinaweza zikapata ugumu kuweza kutokea matokeo yake na mabadiliko ya climate change. Usugu wa dawa za kuulia wadudu, pesticides resistance, ni changamoto iliyopo, na kupotea kwa jeni tofauti, loss of the genetic diversity, kadri siku zinavyokwenda.
If they have less crop as a result of the diseases and pests, they have less to harvest. Even some of the diseases continue and pests continue in the storage, so they continue to destroy the crop. So all of this, everyone starting from the farmers and everyone, all the stakeholders need to be aware so that we take proper care of plants. So that is why every year we now celebrate it, so that we continue to remind ourselves that plants are important and we need to take care of them.